Skudu Makudubela, Skudu Makudubela, Skudu Makudubela, Skudu Makudubela. Tayari wachezaji wameshagawanywa kwa makundi. Unaweza kuona Skudu Makudubela, Farid Musa, Zawadi Mauya, Crispin Ngushi wakiwa katika kundi moja na Clement Mzize, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Dennis Nkane. Hilo ni kundi la kwanza ambalo linafanya warm up. Labda ni sehemu ya wachezaji ambao mwalimu kawagawanya kwa makusudi, labda jana walikuwa kwenye mchezo, kwa hiyo anajaribu kuwarudisha katika hali ya kujiamini. Lakini katikati ya uwanja hapo namuona Shomari Kibwana anagongiana bana mchezaji miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye kikosi cha Yanga ni huyo anaondoka Kibwana Shomari. Haya, Duka Pele Moloko Kibabage ambaye hajaitwa timu ya taifa kwenda AFCON mara ya mwisho. Kwa hiyo wanajaribu kufanya hapa mazoezi fulani hivi ya kutikisa mwili. Mchezo wa mpira bwana una maajabu sana. Unachezwa na miguu na mikono na kila kitu, lakini kwenye kichwa kunatakiwa kuwe sawa sana. Sasa wakati mwingine inabidi watu wafanye mazoezi namna hiyo, unaona wanagongeana hizo hizo zinapigwa 1 2 hizo tap. Unaona hapo? Haya, nipe kama namupa afu namunyima. Unaona Max Nzengeli, Duka Pele Moloko Jesus. Kwa hiyo sehemu ya nyota kikosi cha Yanga ga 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 watu wanagongeana hizo hizo kitaalamu hizo bwana, ukiwa unazijua hizo, kwa sehemu tumegusa gusa nyasi, unasikia kabisa unasisimka namna ambavyo mambo yamekuwa. Haya yote ni katika maandalizi ya mchezo wa kesho hapo ambako timu kutoka nchini Somalia itaumana na kikosi cha Yanga. Na jana Ally Kamwe alitamba kwamba hawa na wenyewe wajiangalie, inaweza wakala mkono 5G ya kufungulia mwaka 2024. Jana waliofunga mwaka kwa 5G zidi ya Jamhuri kwa mwaka 2023. Sasa anasema Ally Kamwe alikuwa anatamba kuna uwezekano leo kesho hiyo kuna mtu naye akala moto. Naangalia wazazi wanafanya, lakini hili hao unaweza kuona Clement Mzize, De Ngushi, Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Fred Gift, lakini Skudu Makudubela nakwambia amebaki nyuma peke yake, Mapiano boy huyo, ana vitu vyake anakavaa. Na mtazamaji unaweza kuwa unajiuliza kwa nini amevaa vile vizibau ama vifaa maalum vile vinasaidia watu wa data wa kujua mchezaji level ya fitness ama uwezo wake wa kimwili wa mazoezi aliyofanya, inasoma ile. Yani kile ni kifaa kama kipima joto kile kinakupima na kupeleka majibu kwenye database, na watu wanafahamu kwamba kwa mazoezi tuliofanya wiki hii mchezaji fulani na mchezaji fulani wameyafanya kwa uadilifu kwa kiwango kikubwa. Ile ndo maana yake kile kifaa. Unaweza kushindwa kuelewa, lakini mpira umeenda mbali. Football ni science. Lakini ukiacha vitu vyote Omari Kitemo, unaweza kuonyesha hivi kuna vigoli vimewekwa hapa, vigoli sijajua hivi vina maana gani, lakini nafikiri bila shaka ni katika mazoezi ambao watafanya leo, ni miongoni pia watavitumia hivi vigoli. Ni vidogo lakini vina maana yake. Lakini pia kuna koni zimepangwa, unaweza kuziona mtazamaji, zinaitwa koni hivyo vidubwana hivyo, ni katika hali ya kumwandaa mchezaji. Lakini haya ndo mazoezi unaweza kuyaona. Lakini kutokana na mazingira ya mwanga, mtazamaji wangu, nikutake radhi pia sababu mwanga kidogo kiza kimeshataradadi kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo utavumilia picha zingine zitakuwa kwenye ubora tuliokuzoesha, lakini kama taa zitawashwa mapema basi utaendelea kupata vitu vizuri sana. Unaona mazoezi yanabadilishwa, yani watu wanabadilisha tu mazoezi, unatakiwa ujue vitu vingi sana kwenye mpira. Kwa hao wanapita kina Skudu Makudubela hapa. Unaweza kumuona Lewandowski wa Muheza, Clement Mzize, wako tayari, lakini unaona kazi hiyo, unaona kazi
Alisema nani? Kwa hiyo hilo neno ndio umelipenda.
wanaendelea na utaratibu. Cha kufanya kwa sasa tunaweza tukapata nafasi ya kufikiri nini cha kufanya kutokea hapa Amaan Complex. Tutapata nafasi ya kuzungumza na Ally Kamwe naye tutamsikia atachokisema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.